To politics now, where President William Ruto has yet again taken a swipe at opposition leaders, accusing them of lacking any meaningful agenda for the country. The president, who is speaking in Nyamira County, claimed that the leaders in opposition were only eager to divide the country along ethnic lines, exuding confidence that he will trounce them come 2027 due to his development track record. Chris Thyro reports.
President William Ruto's tour of Gusiiland entered day two as he inspected various development projects in Nyamira County. The president was accompanied by his deputy, Professor Kithure Kindiki, and local leaders asked Kenyans to gauge politicians wisely and elect those who have fulfilled their development promises.
Si mmesikia wale watu wanajaribu watu kushindana na mimi? Mumesikia ajenda yao? Wakikuja hapa wanaongea barabara, wanajua vile ya kupanga reli, wanajua vile ya kupanga soko, wanajua vile ya kupanga hospitali. Ati kazi yao ni mambo ya ukabila, mambo ya chuki, ati one term, Kasongo, sijui must go.
Hii maneno ya kuzunguka kila mahali ukishikanisha ati kabila hii na kabila ile, ati ndio tubague kabila ingine, hiyo siasa ni siasa ya kiupumbavu na ni siasa ya kurudisha Kenya nyuma. Sisi zote ni jamii moja.
The president claimed that opposition leaders had lost direction and that they are only busy advancing the politics of division.
Hawa Wakenya ni watu wako na akili, wanajua ni nani anajua kupanga maendeleo, ni nani wa fitina, ni nani wa sarakasi, ni nani wa ukabila. Nyie mnanielewa? Si nyinyi ndio mtaamua?
We are so grateful for SGR. Yale maneno ambayo tulikuwa tunasema ni maziwa, leo hii ndio tumeona maziwa yakianza kutiririka.
Kitu tu umesahau moja ni barabara backstreet ya Ikonge.
In his tour, the president promised to inject 1 billion shillings for the upgrade of Nyamira County Referral Hospital.
Hospitali yenu hapa Nyamira kidogo inahitaji maneno. Iko chini kidogo. Si namna hiyo? Na tumekubaliana ya kwamba hospitali yenu tunataka tuiinue. Kati ya mambo naenda kutafuta ni shilingi bilioni 1 ya hospitali ya Nyamira.
The president also announced that he'll be traveling to Italy next week on an official visit. His tour of Gusiiland ends this Wednesday. Chris Thairu, KTN.
Well, we'll keep you updated about the president's